Diketa za kumwona wa nyuma kwenye bamsi na jam nyange nyange waifahamu no Twitter kwenda kwake paka na isukuma imekosa makao kabicho yake hama hama foma wengi walipona kuipanda leta ni noma ilipokuwa new walisema kipya kinyemi dreams come true imefall kama tsunami.
Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher, na leo hii nipo na exclusive interview na Big ambaye ni msanii ambaye anafanya mziki wa rap, ana rap na yuko vizuri by the way, lakini pia ana uwezo wa kuigiza. Kwa hiyo mimi nitaweza kupiga naye story mbili tatu, nisiwe mwongeaji sana, ko niende moja kwa moja kwake, lakini pia ana mdogo wake naye ambaye pia kwenye sanaa ni upcoming na anafanya vizuri. Kwa baada ya kuongea na Bigi, pia nitapata nafasi ya kuzungumza na mdogo wake. Okay, Bigi, mambo vipi?
Aise poa bro, vipi hali?
Fresh kama kawa.
Aise ni kama kawa kama dawa, tuko pamoja sana.
Kuna mashabiki zako wengi ambao pengine wana muda mwingi hawakusikii, lakini kuna wengine hawakufahamu. Labda pengine ujitambulishe kwa majina yako halisi, lakini pia majina yako ya kisanaa.
Okay, kwa majina mimi naitwa Fakii Luhunde na Madengwa, hayo ni majina yangu. Mimi ni mzaliwa wa Mtwara, natokea Mtwara, lakini hapa Ngara niko kikazi. Ya, kazi yangu kubwa ni mwalimu, lakini licha ya kazi ya ualimu, ya nafanya sanaa zote kwa ujumla. Nafanya sanaa ya maigizo, nafanya pia sanaa ya mziki. Ya, hivyo ndio vipaji vyangu ambavyo ninavyo.
Una muda gani katika sanaa yako hii?
Almost sanaa naweza nikasema sanaa ni kipaji, na hiki kipaji sio kwamba ni kipaji cha kusomea, ni kipaji ambacho kipo ndani ya damu. Na tangia mwaka 2005 kiashiria cha kipaji changu kilikuwepo. Kwa hiyo kipaji kimekuja kuibuka mwaka 2009 kuelekea 2010, 11. Ya ndo rasmi nilianza kazi ya muziki pamoja na maigizo.
Kati ya movie na muziki ni kitu gani ambacho unakiwezea zaidi?
Mimi naweza nikasema ni kiraka. Mimi naweza nikasema ni kiraka, kote kote mimi nacheza na kote mimi niko vizuri. Hiyo nimechukua vazi kwamba mimi ni msanii, ni kioo cha jamii, kwa hiyo nabadilika kutokana na tukio. Naweza nikafanya chochote muda wote.
Okay, kabla hatujaendelea na interview hii tukafika mbali zaidi, mtazamaji anaweza siamini kwamba Bigi ana uwezo. Hebu tuchanie mistari kidogo hapo.
Kamwisiare everyday najituma ze star maxari niwe na West big money a million ni wavute wana walogo wote come on empty your car brother ni kuvishe shada.
Sasa hapo tunaongelea vitu viwili, muziki, movie. Ni movie gani kale ambayo umewahi kushiriki na unasema hii movie ni noma sana?
Okay, katika movie, katika swala zima la movie kiukweli mpaka sasa hivi tulikuwa tuna part 1 na part 2 na ni movie moja tu ambayo tulikuwa tumeshaitoa. Movie hii inaenda kwa jina la Sarafina.
Okay, tukija sasa katika muziki, ni ngoma gani ambayo umefanya unasema da, hii ni kali kuliko?
Kuna ngoma inaitwa Born to Shine.
Wewe ni msanii, lakini kuna mtu ambaye ndo anakutazama kwa mara ya kwanza. Wewe ni msanii wa aina gani? Kwa sababu wako wasanii wa muziki, wasanii wa movie, kwa upande wako?
Asante kwa kunipa nafasi hii. Kwa upande wangu mimi ni msanii wa movie. Ya ndo kipaji ambacho ninacho.
Sarafina ni movie ambayo umeshiriki na umeshiriki kama msanii mtoto kabisa kuliko wote. Ilikuwa mwaka gani vile?
Niliposhiriki Sarafina ilikuwa nakumbuka ilikuwa kwa part 1 ilikuwa mwaka 2018.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Mwaka 2018 nilikuwa nayo miaka 16.
Ulicheza kama nani?
Nilicheza kama mtoto mdogo, mtoto wa nyumbani. Yeah.
Unasomea kozi gani kwanza?
Asante. Mimi licha ya kwamba nasoma, kwa sababu mimi masomo ambayo nayasoma, nasoma mchepuo wa CBG na ukiangalia ni masomo ya sayansi, lakini licha ya kwamba sisomi masomo ya sanaa, lakini bado sanaa ipo ndani yangu, nitaendeleza sanaa yangu licha ya kwamba nasoma masomo ya sayansi.
Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba pengine hata ukija kufanya kazi ambayo inaendana na wanasayansi bado kwenye movie utaendelea kudumu.
Kabisa kabisa, nikuhakikishie kwamba licha ya kwamba nasoma masomo ya sayansi, lakini bado sanaa naipenda, bado naipenda sanaa, lakini pia bado napenda pia masomo yangu. Kwa hiyo siwezi nikaiacha sanaa.
Pengine matarajio yako katika sanaa yako ni
Kwa upande wangu mimi, pale ambapo nitamaliza shughuli zangu za kimasomo, napenda sana nijiendeleze, nikipata support kubwa kutoka kwa wadau, wakawa wananipa nani support zao. Kiufupi nahitaji haswa nifike mbali kwa upande wa sanaa, kwa sababu naipenda sana sanaa, na sio kuipenda tu, pia naijua sanaa.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako wa siku zote Good Luck Christopher, ambapo nimekuwa na Biggie pamoja na mdogo wake. Hawa ni wasanii ambao wanafanya poa, wanafanya vizuri sana na wana ndoto pia za kufika mbali. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji unahitaji support yako ya kufuatilia kazi zao, na mpaka sasa hivi wana mipango mikubwa sana ya kuendeleza kazi zao. Haijalishi kwamba dogo bado ni mwanafunzi, lakini ana ndoto za kufika mbali sana kwa support yako. E bwana, endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV. Itakuwa ni poa kwa sababu utakuwa ukipata kazi zetu kwa ubora wa hali ya juu sana.